Hii swala ya janaiza ina takbira nne, na iko hadithi sahihi katika Sahihi Muslim kwamba Mtume swalla sallam aliswali kwa takbira ngapi? Tuko takbira ngapi? Usimwone mtu siku hiyo amekuswalisha kwa takbira tano, sema pia hiyo 2021. Unajua ilikuwa kitambo hiyo. Iko hadithi sahihi Mtume aliswali akapiga takbira ngapi swala ya janaiza? Tano. Lakini mara nyingi sisi tumezoea swala janaiza uswali kwa takbira ngapi? Nne. Ehe, hizi takbira nne ufanywa iye. Takbira ya kwanza ukishakupiga takbira wasoma suratul Fatiha. Suratul Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Takbira ya kwanza. Na nataka munisikie kwa makini hapa. Yani takbir, baada ya takbira ya kwanza ni uzuri usome suratul Fatiha. Nikikwambia ni uzuri, maana waweza ukaisoma, waweza usisome. Takbira ya pili ni lazima umswalie Mtume. Baada ya takbira ya pili ni lazima, maana huwezi kumswalia Mtume ile baada ya takbira ya pili. Sasa mathalan mimi nimefunga swala, Allahu akbar, mmesahau sisomi lolote mpaka mmemsikia imamu Allahu akbar, sikusoma Fatiha. Je, nisome au naweza kupiga takbira? Waweza kupiga takbira. Fatiha ukaisoma baada ya takbira ya ngapi? Ya pili. Lakini ni uhakikisha kwenye ile takbira ya pili lazima umswalie na nani? Haifai ile swala ya Mtume itoke kwenye takbira ya pili. Kwa hiyo waweza pale pale ukazipiga, yani kwenye takbira ya pili ukasoma Fatiha, baada ya Fatiha ukasoma na nini? Swali ya Mtume. Ile takbira ya kwanza ulinyamaa kinya, haina neno, ingawa haitakiwi unyamae kinya. Mumenifahamu hapa vizuri? Ukimaliza kumswalia Mtume, uzuri ni swala ya Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima. Hii ni makamu nas. Swala ya Mtume kuna vitu viwili, kuna kufuata nasi, kuna na kufuata makamul adab. Nasi kweli hakuna sayyidina nasi, ye Mtume hakuna na sayyidina. Ni kama wewe mzee, mtu wewe ukiulizwa utanena mimi naitwa nani? Wewe mzee, mimi si mzee, mbona mtaka kunizeesha? Utanena nani? Mzee Hassan, utanena Hassan Break. Lakini je, sisi mimi nikielezea nitasema mzee Hassan. Sasa je, nikisema yule Hassan Break, si ndio jina lake? Lakini watu wananiambia ule shekhe ule hana adabu, watu wazima huwaita. Tuko sasa. Mimi sijakwambia anena Allahumma salli ala Muhammad hana adabu. Amefuata nasi. Lakini anaosema Allahumma salli ala sayyidina, adabu yake haimpi kutaja jina la Mtume bila kusema sayyidina. Tusitete, tusitete, tusigombane. Wala sijakwambia wewe usema Allahumma salli ala Muhammad huna adabu. Wewe umefuata nasi ilivyokuja. Nataka munifahamu vizuri. Lakini mimi adabu yangu nasi imekuja hivi, lakini mimi siwezi neno, yani kumtaja Mtume bila kusema bwana Mtume, siwezi. Si kuna watu hawawezi kusema mpaka sema mheshimiwa? Pengine wao mheshimiwa hafai kamwe kufanya nini? Kuheshimiwa. Hajiheshimu, hafai kuheshimiwa. Nyanyasa watu, hudhulumu watu, hupokonya watu, hafai kuheshimiwa, hafai kuondolewa. Lakini kwa maslahi yake akamwita nani? Mheshimiwa. Tuko sasa. Almuhimu turudi hapa. Takbira ya tatu tumesema ya kwanza utafanya nini? Utasoma Fatiha. Ya pili tuko kwenye swala ya Mtume, utamswalia Mtume, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Na iliko riwaya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Umemaliza hapo. Takbira ya tatu, dua, utamwombea ule maiti. Ni dua ya kumwombea maiti, na hii dua lazima iwekwe kwenye hii takbira ya tatu. Hizi takbira mbili zimefungamana na vitu haswa Bennett. Takbira ya pili ni swala ya Mtume, takbira ya tatu huwezi kuzipeleka mahala pengine, lazima ziwekwe hapo. Dua ya kumwombea maiti. Haya, nimuombeni wewe, waona maiti atakani? Lau ungekuwa wewe maiti ungetaka nini? Wali, futari, waiwa kile ukitakacho wewe. Lau ungekuwa wewe maiti ungetaka nini? Pepo, si ndio? Muombe pepo. Mambo nene, mimi nitaka moto, au usimuombe mwendani wako, taka wewe tu. Maana yake kuna dua imewekwa, pengine huijui, wewe sema tu kwa moyoni, Mungu ajalie mpe pepo ya Rabbi, ya Rabbi mpe pepo ya Rabbi. Kariri hilo hilo, sasa si ndio lengo? Ha? Watu wengi hupigania kupata hiyo pepo. Au mimi nikwambie muombe zuri zaidi apate radhi za nani? Radhi ni bora kushinda pepo. Radhi ni bora kushinda. Anamwambia sasa, si pepo ndio radhi ha? Kwa sababu wanaoingia peponi katika hadithi iliyokuwa sahihi wataulizwa, hal radhitum, musharidhia kuingia peponi? Watajibu vipi? Wama lana la nardha, kwa nini tusiridhie? Rai Mwenyezi Mungu awaambie siwapi kitu bora zaidi ya. Kwa hiyo kunao kitu bora zaidi kushinda nini? Pepo. Lakini sisi wingi kwambia Mungu atutie peponi. Pepo, ukipata pepo wewe ndio upata kila kitu. Mungu akupe radhi zake. Ukipata radhi zake ndio umepata kila. Na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatuambia waridhwanu minallahi, radhi ndio kitu kikubwa. Sasa hii takbira ya tatu utamuombea ule maiti. Ukimaliza kumwombea takbira ya nne. Takbira ya nne ukitaka omba, ukitaka piga salamu. Sawa? Wataka omba, ndio vingi huomba Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna. Na hapa takauone ufahamu hii dua. Watu wengi sisi huomba ni Allahumma la tahrimna. Ilikuwa dua tuombe hivi, wajua maana Allahumma la tahrimna ajrahu? E Mola, usitukoseshe thawabu zake. Yani sisi tupate thawabu zake, wewe upate thawabu za maiti. Maiti ataka kwako, wewe wataka kwake. Wajua ilikuwa dua iwe Allahumma la tahrimhu ajrana, e Mola usimkoseshe yeye thawabu, lakini wewe wataka thawabu. Kisha nena maiti unufaya, mbona wangu nakuomba? Jamani, tuketini kwa makini na kwa akili tuangalie hivi vitu zingine tafsiri yake. Wewe usije Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna wajua maana yake, kisha wewe ndio wa mkali. Allahumma, e Mola, la tahrimna ajrahu, huyu maiti huyu awe mume awe ni mke. Kwa hiyo mwanamke kumpa dhamiri ya kiume si makosa. Mwanamke kumpa dhamiri ya kiume si makosa. Mwanamume ndo kumpa dhamiri ya kike haitakiwi. Maanake kuna watu wengine kwambia bwana, tuambieni tu iwe janaiza ya kike, wewe swalia ile aiswali wao. Mungu mwenyewe ataiwa kugawanya. Kama umetia dhamiri za kike mwanamume atampa, kwani mema hakuna ya kike wala hakuna. We huyaomba huyanena ya Rabbi mpe mume, kama ni mume ukanena ya Rabbi mpe mume ha? Na kama umenena ya Rabbi mpe mume, Mungu ayua, kwani Mungu basi umemuomba mpe mume, madamu ni mwanamume atampa mume? He! Ayua huyu amekosea, hayui kama huyu mwanamume badala kunena mpe mume atanena mpe nini? Mke. Tumefahamu ha? Sasa suala ni hili liloulizwa. Takbira ni ngapi? Nne. Wewe umeswali na imamu sawa sawa. Sasa wewe umekuya huyu imamu, takbira ya hujui nia, hujui nia, ufanye vipi? Tuko we hujui hii takbira ni ya ngapi? Ya kwanza, ya pili. We maamuma, we umekuja. Siku zote kwenye swala ya janeza, swala ya Idi, wewe nenda kwa mpangilio wako, ila kwenye swala ya Idi utatosheka pale pale. Yaani mimi nimekuja imamu kwenye swala ya janeza, Allahu Akbar, kumbe imamu ndo takbira ya mwisho.
Wewe ukifunga ni ngapi? Takbira ya kwanza usifanywe nini? Soma Fatiha, soma Fatiha. Usikie imamu, assalamu alaikum warahmatullah. Ya mwisho sasa alikuwa nataka neno Allahumma ighfir, Allahumma la tahrimna. Wewe endelea kwa mpangilio wako. Kwenye swala ya Idi ni hivi, umekuja imamu, simamu kwenye raka ya kwanza atafunga takbira ngapi? Wengine hata hawajui, ufuata tu wao. Saba. Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Sasa wewe umekuya imamu ndo Allahu akbar ndo ya saba, wewe ndo ya kwanza Allahu akbar. Imamu bismillahir rahmanir rahim, ni kwamba imamu amemaliza ngapi? Sasa wewe umepiga ngapi? Bado zimekula kwako. Kwa hiyo maana zimekula kwako, sio ubaki Allahu akbar, Allah, Allah. Kama alikuwa unataka ungekuya mapema. Tuko kuna watu utawaona namna hiyo kwamba zaidi hizi hazipatikani tena mpaka Idi, ndio mapema basi. Tumefahamu hapa. Haya, swala hili hili la maiti, mimi nimekuja msikitini, nimetoka mbio huko kuja kuswalia nini? Maiti. Nikija kwa bahati mbaya adhuhuri imeswaliwa na maiti ameshafanya nini? Ameshaswaliwa. Au ataka kuswaliwa maiti, mimi sijaswali. Je, niswalie maiti mwanzo au niswali swalia maiti? Tuko hapa, mimi nimeingia msikitini, watu wameshaswali adhuhuri, watu washaswali alasiri, watu washaswali magharibi, watu washaswali isha, bado alfajiri tu, wako aziko alfajiri, watu washaswali alfajiri. Sasa mwanzo ni swali faradhi au ni swalie maiti? Tutakuuliza sasa, swali wao nani? Maiti. Swalia maiti, kisha ile utaiswali swalia maiti, waate wapite. Wewe usimalize kuswalia maiti pale pale ukaifanya wapenda sana dhuhuri, utatekwa na ule mkorongo wa jeneza. Tuko nafikiri tumefahamu hapa.